Hey, what's up mtazamaji wa Kaskazini Mix. Hii hapa ni makala, usisahau kusubscribe, usisahau pia kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. My name is Eve Christopher. Leo kwenye makala tunataka tuzungumzie ugonjwa wa utapia mlo. Kwa kawaida utapia mlo katika maeneo yenye watoto wengi wenye utapia mlo, unaweza ukafikiria kuwa mtoto mwenye utapia mlo ni mtoto wa kawaida, lakini udogo wa kimo, udhaifu, hali ya kutokuchangamka na magonjwa ya mara kwa mara sio viashiria vya afya njema wala hali ya kawaida. Sasa ili uwe makini na dalili za mtoto, tuende tukaangalia dalili za utapia mlo: kukua polepole na udogo wa kimo, kukonda, misuli kupotea, kubaki mifupa na mwili hutumia misuli kutengeneza nishati, kiasi kidogo cha kufikiria na kusinzia sinzia kwa sababu ubongo haupati nishati inayohitaji, magonjwa na maambukizi mengi, kuharisha mara kwa mara na kudhoofika zaidi kilishe. Utapia mlo ni tatizo sugu ambalo limeenea sana, na hii inamaanisha kuwa watu wengi huathirika na kutokana na njaa kwa muda mrefu, hivyo hawakui kufikia kimo chao cha urefu, lakini pia huugua mara kwa mara na ukumbwa na kuharisha, hernia na matatizo mengine ya kiafya mara kwa mara. Matibabu: unaweza kuutibu utapia mlo hata kama huna rasilimali nyingi kwa kumtumia mgonjwa vyakula vingi zaidi na vyenye ubora unaostahili lishe. Kwa watoto kuanzia umri wa kuzaliwa hadi miezi 6, wapatie maziwa ya mama tu na sio kitu kingine. Chakula kingine chochote huzidisha matatizo kwa mtoto. Kadri mtoto anavyokuwa, endelea kumpatia maziwa ya mama na ongezea vyakula vingine. Kwa mtu yoyote mwenye dalili za utapia mlo, mpatie uji wenye nguvu joto kwa wingi. Anza kwa kutengeneza uji kwa kutumia vyakula vikuu vya wanga vinavyopatikana eneo lako au kuongeza kwenye uji huo vifuatavyo: protein, unga wa karanga zilizosagwa, siagi ya karanga, aina nyingine ya njugu au unga wa mahindi au maharage yaliyopikwa, mayai au samaki au maziwa mtindi au jibini. Lakini chagua protini yoyote yenye gharama inayopatikana kwa urahisi na ambayo unaweza kumudu. Nishati, ongeza kijiko kimoja cha mafuta na kijiko kimoja cha sukari, asali pamoja na kiungo kingine kitamu au ongeza tunda. Vitamin na madini, kuanzia mboga mboga ambazo zimepikwa au matunda. Kuna wakati ambapo hakuna chakula cha kutosha cha kumpatia mtoto lishe inayofaa yenye protini pamoja na mboga za kila siku, lakini pamoja na hayo jitahidi kumpatia mtoto vyakula vya zaidi ya wanga. Akila wanga tu mtoto atajisikia kushiba, lakini ataendelea kuwa dhaifu pamoja na kuugua. Ongeza kijiko kimoja cha mafuta. Kijiko cha mafuta akifidii ukosefu wa protini na mboga mboga, lakini angalau kwa muda mfupi hawezi kuipata kutoka kwenye wanga tu. Lakini pima watoto wote kujua iwapo wana utapia mlo. Utapia mlo sugu miongoni mwa watoto mara nyingi huonekana dhahiri. Pima uzito wa mtoto mara kwa mara na kufuatilia maendeleo yao kwenye kadi ya kliniki ya watoto kama vile chati ya safari ya kuelekea afya bora. Lakini pia kama huna mzani, njia mbadala ni kupima sehemu ya juu ya mkono wa mtoto. Mara nyingi kuna huduma za kliniki kwa watoto kwa ajili ya watoto, na huduma hii inaweza kuwa njia nzuri ya kumsaidia mtoto asipate na utapia mlo kabla hakijafikia kiwango cha hatari. Wakati mwingine pia watoto huonyesha dalili kutoka aina zote mbili za utapia mlo, lakini watu wenye VVU, kifua kikuu, minyoo na magonjwa mengine yanayochukua muda mrefu nao wanaweza kuwa na utapia mlo hata kama watakuwa wanakula kila siku. Kama mtoto au mtu mzima anakula chakula kingi lakini bado anaendelea kuonekana mwenye utapia mlo, huenda ukawa ni ugonjwa hatari. Huenda wakawa na ugonjwa hatari. Mbinu muhimu za kulinda afya unapokuwa unaugua ugonjwa kwa muda mrefu ni kupata lishe bora ya kutosha, lakini jaribu kuchunguza tatizo lake. Mtoto mwenye utapia mlo kwashiorkor au unyafuzi anahitaji msaada wa kiafya mara moja. Kama kuna kituo cha kukaribiana cha kukarabati lishe katika eneo lako, mpeleke mtoto huko na unaweza kutoa huduma hii mwenyewe. Mpe chakula, vinywaji, joto hasa usiku, lakini pia dawa. Patie chakula vilivyoimarishwa na apate nguvu ya virutubishi. Uji wa kawaida pekee hautoshi. Unaweza kutengeneza kwenye chakula chenye kiwango kikubwa cha nguvu ya joto ndani, lakini chakula hiki chenye kiwango kikubwa cha nguvu joto ni bora sawa na vyakula vya tiba maalum ambavyo vinatengenezwa kiwandani, na wakati mwingine pia kwa mtoto mdogo yoyote, kwa sababu watoto wadogo wote wanahitaji vyakula vyenye nguvu joto na husababisha virutubishi ili waweze kuwa na mwili wa kustawi. Kwa kumalizia tu, katika hali ambapo watu wanashinda na kulala njaa, tiba na vilivyofungashwa tayari kwa matumizi viweze kusaidia. Vyakula hivi vyenye nguvu joto kwa wingi vinaweza kuokoa maisha iwapo kuna chakula chochote kingine, mfano katika kambi za wakimbizi, lakini vina matatizo yake. Turudi kwenye joto sasa. Ukiwa na utapia mlo, mwili unaweza kutoa nishati ya kupitia joto ya kutosha. Pima joto la mwili wako mara kwa mara, muongeze joto kwa kumfunika na blanketi kwa siku kadhaa hadi atakapopona. Watu wengine huhisi baridi zaidi usiku na kuhitaji blanketi za ziada. Lakini mtoto mwenye utapia mlo anaweza kutokupenda Kula na kuwa na nguvu tu ya kula polepole, lakini mpe chakula kidogo kidogo kila baada ya saa moja au mbili. Kuwa na subira, lakini usiache. Endelea kumpatia chakula hiki chenye nguvu hadi atakapoanza kuongezeka uzito na kurudisha tena kwenye nguvu na kuchangamka. Nawa mikono yako kabla ya kupika au kutoa chakula. Tumia vyombo safi. Unatumia chakula chako ulichoandaa ndani ya siku moja kama ilivyo kwa vyakula vingine. Chakula hiki chenye nguvu joto nyingi hatimaye kitaharibika na kitasababisha hasara zaidi kama unaishi katika mazingira yenyewe. Mpaka hapo sina ziada kwenye makala, mtazamaji wa Kaskazini Mix. Hii hapa ni makala. Jina langu ni Eve Christopher. Usisahau kusubscribe, lakini kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook natumia Kaskazini Mix. I'm signing out.